Mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti moja kwa moja, nikianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake wa kwanza, petroli haishikiki, bei mpya ya paa kwa shilingi 232, diesel shilingi 261, mafuta ya taa shilingi 369. Ni matokeo ya kuzidi kudorora kwa shilingi, na imeandikwa hapa bei elekezi za EWURA kwa mkoa wa Dar es Salaam. Petroli shilingi 2198, diesel shilingi 2043, mafuta ya taa 1993. Kwa Arusha petroli shilingi 2282, diesel shilingi 2127, mafuta ya taa shilingi 2077. Kwa Bukoba petroli shilingi 2413, diesel shilingi 2258, mafuta ya taa shilingi 2208. Na Kigoma petroli shilingi 2441, diesel shilingi 2286, mafuta ya taa shilingi 2236. Habari nyingine, majina waliochaguliwa kidato cha tano 2014 yatangazwa. Moja kwa moja naelekea gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, warejesha fomu watema cheche, Pinda, Membe, Mwakyembe, Sumaye, Malecela watoa ya moyoni. Wamo pia akina Monica Mbega, Mahiga, Amosi na Chagama. Wabunge serikali wavutana gesi, serikali ya saka wahujumu mafuta, yasema wasambaza ujumbe mfupi watatiwa mbaroni. Naelekea sasa gazeti Mtanzania katika ukurasa wa kwanza, bungeni kwa chafuka, waziri mbunge nusura wazichape, miswada mitatu ya kataliwa. Habari nyingine, Membe amgeuka Mwandosya, maiti yatoka jasho yatikisika, ndugu washindwa kuzika. Naelekea gazeti Majira sasa, habari kubwa kabisa, JK amteua Ngonyani mkurugenzi mtendaji STAMICO. Kuna habari inasema Membe azijibu tuhuma za Libya, ajibu uvumi unaodai amechota dola milioni 20, awataka wagombea urais wayakubali matokeo. Pinda Sumaye watoa ushauri lala salama. Habari nyingine, wabunge wakataa miswada, wahoji kwa nini serikali iharakishe kuipitisha. Na sasa ni gazeti Uhuru katika ukurasa wa kwanza, mbio za urais mwaka 2015, vigogo wanane warejesha fomu, Pinda Sumaye waahidi kukubaliana na maamuzi ya vikao, Membe akanusha madai ya kuchota mamilioni kutoka Libya, TAKUKURU yasema anayehonga wapiga kura hajiamini. Dr. Shein awaonya wanasiasa Zanzibar, asema Zanzibar si mali ya mtu binafsi, ni nchi ya watu wote. Aonya atakayefanya vurugu atadhibitiwa na vyombo vya dola. Bei ya petroli ya panda. Na sasa ni gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wa kwanza, waziri mbunge CCM nusura wazichape ni baada ya kupinga miswada ya gesi na petroli. Simbachawene azomewa, maelfu waenda kidato cha tano. Membe Mwandosya wa mnyuka zito. Haya, moja kwa moja sasa ni gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza, wabunge kulipwa mamilioni Julai 10 ni kiinua mgongo cha shilingi milioni 238 kila mmoja. Bunge lasema watalipwa baada ya bunge kuvunjwa. NEC wanahujumu uandikishaji Dar es Salaam, hii ni kauli ya Ukawa. Mafuta kupanda bei leo. Gazeti Zanzibar Leo sasa ukurasa wake wa kwanza, Dr. Shein arejesha fomu ya uraisi na kusema hakuna kisingizio cha kuvunja amani, aahidi nchi kuongozwa kikatiba kisheria. UVCCM bado ni nguzo muhimu kwa CCM. Tanzania Kenya zatakiwa kufungua fursa za kibiashara. Naelekea sasa gazeti Daily News katika ukurasa wa kwanza, mafuta yapanda bei kwa asilimia kubwa, ni kati ya asilimia 11 na 23. Kuna habari inasema wanafunzi 16,000 washindwa kujiunga na kidato cha tano. Naelekea gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa ni ile ile ya mafuta, bei ya mafuta yapanda juu kuanzia leo. Petroli yapanda kwa shilingi 232 wakati mafuta ya taa yapanda kwa shilingi 369. Na moja kwa moja sasa tunageukia nyuma kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, TFF yatakiwa kupitia watu waliochangia pesa kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Na sasa naelekea moja kwa moja katika upande wa gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, Daily News, habari za michezo, Stars wanahitaji nguvu za ziada. Hii ni kauli ya Kibaden. Naelekea gazeti hili linaitwa Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho kuna habari inasema Ethiopia yajitosa uwenyeji challenge. Naelekea sasa gazeti Jambo Leo, kuna habari hapa ambayo inasema kwamba Simba bado hatua moja kumnasa Kiiza. Chile yatinga fainali Copa America. Mkwasa tutafanya vizuri Uganda. Sasa naelekea upande wa gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mwisho, Kimondo waikalia kooni Yanga Sports Club, mbivu mbichi Kagame Cup leo.
Na sasa ni gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwisho, Plujin apagawa Yanga, Ramos aizodoa Madridi. Na sasa naelekea gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho, Simba hii weka mbali na watoto. Hii ni kauli ya Matola, adai combination ya Okwi Kiza Mgosi ni balaa. Mkwasa asema wameiva kuivaa Uganda. Ngoma Zuta wafunika mazoezi Yanga FC. Moja kwa moja sasa gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho, Ngoma apagawishwa na mapokezi Yanga, Azam yaizidi Simba ubora Afrika, Azam kushusha mapro sita. Gazeti Habari Leo sasa ukurasa wake wa mwisho, makocha wagombea kuifundisha Stars, Yanga kutambulisha vifaa vyake. Naelekea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mwisho hapa, Kiza analeta wawili Simba. Hii ni kauli ya Hans Poppe. Ngoma Mgana wasaini miaka 2 Yanga, nyota Arsenal wamkaribisha Peter Cech. Moja kwa moja magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na gazeti Dimba katika ukurasa wake wa kwanza, Yanga imenoga, Ngoma anajua, Zuta anatisha, wasaini miaka 2 kila mmoja. Hii sasa ni Simba mpya yafundishwa soka la nchi nne. Haya, nageukia nyuma gazeti hili Dimba ukurasa wake wa mwisho. Naenda Man United. Hii ni kauli ya Ramos, apuuza ushauri wa Ronaldo, De Gea achimba mkwara. Naelekea sasa upande wa gazeti Champion ukurasa wake wa kwanza, saa mbili za ngoma, Mgana Yanga ni hatari, Plujin afunguka, ajaribu combination yao, mashabiki wa pagawa wasukuma gari lao, kisa Messi Mwashiuya aikataa jezi namba 14. Moja kwa moja sasa ukurasa wa mwisho gazeti hili Champion, kuna habari inasema Vidal Arsenal, Morgan Schneiderlin kwenda United, Sanchez aboronga Chile ya fuzu.